Nawashukuruni wote kwa kuja. Waheshimiwa viongozi, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa katibu mkuu mteule, naibu katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa chama wa kanda mliopo, wenye viti wa mabaraza, karibuni tena makao makuu. Na wanachama vile vile wote karibuni kwenye ofisi yetu. Ndugu zangu, leo ni siku yangu ya kwanza ofisini kama mwenyekiti wa chama. Uchaguzi wa kihistoria. Naomba mfikirie tena, mara ya mwisho ilikuwa lini mlishuhudia uchaguzi kama huu tulioufanya wiki iliyo? Sababu ya ulivyokuwa uchaguzi wenyewe ulileta maneno mengi sana. Usingekuwa uchaguzi wa kihistoria, usingekuwa na maneno mengi. Kwa sababu ni uchaguzi wa kihistoria, umeleta maneno mengi sana. Tumevutana sana. Tumesemana sana. Mara nyingi tumesemana sio vizuri sana. Hatujasifiana. Tumezungumza yaliyo mabaya yetu. Sasa uchaguzi umepita. Hiyo sababu iliyotufanya tusemezane vibaya imepita. Sababu iliyotufanya tuvutane imepita. Na imepita kwa namna ambayo nchi hii nzima inaisifia. Nchi nzima ni wa nyumba moja. Kwa baada ni wa nyumba moja. Kwa baada ya kelele yote hii, turudi kwetu. Tuangalie palipo, mnanifahamu? Kwa sababu maneno ya aina hiyo yataendeleza macho. Moja. Napenda alipochaguliwa halafu tuikabili CCM na Samia kwa pamoja. Kwa ni muhimu hiyo nieleweke. Ni uongozi wa mabadiliko. Lakini niliweke wazi, sisi vile vile ni viongozi wa haki. Haki. Na nyie mnajua haki huinua taifa. Kama haki inainua taifa, haki itainua chama. Kwa hiyo hatutaonea mtu, hatutaonea mtu, na hatutakubali mtu yeyote aonewe. Hatutakubali mwanachama yeyote aonewe. Kama tuonewe na CCM alafu tuoneane na sisi wenyewe, hiyo hapana. Kwa hiyo tegemeeni mabadiliko kwa haki. Kwa haki. Kama kuna mtu anafikiria kwamba atapata isiyokuwa haki yake Kwa sababu yoyote ile, napendekeza kwake akafikirie tena. Akafikirie tena. Kwa tutafanya haki, hatutaonea mtu. Kuna vitu vingi, kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Tutahakikisha tunaifanya kwa pamoja na tutaifanya kwa haki. Sawa sawa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ndugu zangu, jambo la tatu ni tunakwendaje mbele. Tukisha jiweka sawa ndani ya chama, tunakwendaje mbele? Na pengine kabla sijazungumza hilo la tatu, naomba niweke lingine, nisije nikalisahau kwa sababu ni muhimu sana vile vile. Kwa sababu ya majukumu makubwa tulionayo mbele ya safari, naomba mniruhusu nikaribishe wote wote hao sio wanachama wetu, na washukuruni wote kwa kuja. Waheshimiwa viongozi, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa katibu mkuu mteule, naibu katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa chama wa kanda mliopo, wenye viti wa mabaraza, karibuni tena makao makuu. Na wanachama vile vile wote karibuni kwenye ofisi yetu. Ndugu zangu, leo ni siku yangu ya kwanza ofisini kama mwenyekiti wa chama. Uchaguzi wa kihistoria. Naomba mfikirie tena, mara ya mwisho ilikuwa lini mlishuhudia uchaguzi kama huu tulioufanya wiki iliyo? Sababu ya ulivyokuwa uchaguzi wenyewe ulileta maneno mengi sana. Usingekuwa uchaguzi wa kihistoria, usingekuwa na maneno mengi. Kwa sababu ni uchaguzi wa kihistoria, umeleta maneno mengi sana. Tumevutana sana, tumesemana sana, mara nyingi tumesemana sio vizuri sana, hatujasifiana, tumezungumza yaliyo mabaya yetu. Sasa uchaguzi umepita. Hiyo sababu iliyotufanya tusemezane vibaya imepita. Sababu iliyotufanya tuvutane imepita. Na imepita kwa namna ambayo nchi hii nzima inaisifia. Nchi nzima ni wa nyumba moja. Kwa baada ni wa nyumba moja. Kwa baada ya kelele yote hii, turudi kwetu. Tuangalie palipo, mnanifahamu? Kwa sababu maneno ya aina hiyo yataendeleza macho. Moja, napenda alipochaguliwa halafu Tuikabili CCM na Samia kwa pamoja. Kwa ni muhimu hiyo nieleweke. Ni uongozi wa mabadiliko. Lakini niliweke wazi, sisi vile vile ni viongozi wa haki. Haki. Na nyie mnajua haki huinua taifa. Kama haki inainua taifa, haki itainua chama. Kwa hiyo hatutaonea mtu, hatutaonea mtu, na hatutakubali mtu yeyote aonewe. Hatutakubali mwanachama yeyote aonewe. Kama tuonewe na CCM alafu tuoneane na sisi wenyewe, hiyo hapana. Kwa hiyo tegemeeni mabadiliko kwa haki. Kwa haki. Kama kuna mtu anafikiria kwamba atapata isiyokuwa haki yake kwa sababu yoyote ile, napendekeza kwake akafikirie tena. Akafikirie tena. Kwa tutafanya haki, hatutaonea mtu. Kuna vitu vingi, kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Tutahakikisha tunaifanya kwa pamoja na tutaifanya kwa haki. Sawa sawa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ndugu zangu, jambo la tatu ni tunakwendaje mbele. Tukisha jiweka sawa ndani ya chama, tunakwendaje mbele? Na pengine kabla sijazungumza hilo la tatu, naomba niweke lingine, nisije nikalisahau kwa sababu ni muhimu sana vile vile. Kwa sababu ya majukumu makubwa tulionayo mbele ya safari, naomba mniruhusu nikaribishe wote wote hao sio wanachama wetu,